Nafikiri tulishawahi kuzungumza hapa kuhusiana na swala la kukamua wachezaji na wachezaji wanaokamuliwa, angalia age yao. Formation ya Gamondi anatamani wachezaji wote wakimbie 100% uwanjani. Yaani hataki mchezaji ambaye ni fundi. Ndio maana Chama ameikuta timu ambayo imeperform, yuko kwenye performance nzuri. Chama angekuta timu ambayo haina performance, Gamondi hawezi kumtumia. Sababu Gamondi anataka mchezaji ambaye anakimbia muda wote uwanjani. Lakini unawakimbiza watu wachezaji wa aina gani? Kuna siku nilikwambia Gamondi anapenda kuwakamua wachezaji. Yaani anatamani mchezaji energy yake itumike mpaka 100%. Sasa mchezaji akishakuwa hivyo na akishakuwa mbinu yako hiyo, kuna mawili. Either wachezaji wa knock au wachezaji uwafanyie rotation. Unapofanyia rotation unaipata quality bora kwa wakati wote? Lazima ujiulize kichwani. Sasa formation za Gamondi ndicho ambacho kinampa ujeuri na ukubwa wa formation zake. Lakini hii inakuja kutokea. Hii ilikuja kutokea kwenye mechi hizi mbili. Bila shaka sasa ukamuaji wa Gamondi umeuelewa.
Lakini inaonekana timu yake inacheza vizuri, kuweka mpira kimiani mtihani.
Kwenye huu unaona huu mwili huu. Hii body nilionayo. Nikifanya mazoezi sana mwili una knock. Yaani mwili unajifunga, unajilock. Kuna tukio siwezi kulifikia kwa sababu mwili wangu tayari nimesha ulock. Na ili ucheze kwa Gamondi lazima ufanye mazoezi ya asilimia nyingi. Yaani mazoezi ndio silaha yako kubwa. Na sio mazoezi haya ya kukimbia, mazoezi haswa. Sasa hichi ndicho kinapelekea wachezaji wengi kuonekana ni wa kawaida, lakini Young Africa wachezaji wazuri sana. Sasa issue ambayo inakuja kumkosi Gamondi ni hawa wachezaji ambao anawategemea afu wamepata injury. Ukifanya rotation huwezi kupata ule ubora ambao wao wametoka. Inagoma kwa sababu wachezaji hawa wanafanya mazoezi na hawajazoea haya maisha.
Hivi Passion, kitu gani hasa kinamkuta Prince Dube? Jana alipata nafasi pia akashindwa kutengeneza bao.
Prince Dube changamoto kubwa alionayo, ana tatizo la kisaikolojia kichwani hapa. Anahitaji apate mtu ambaye anaweza kukaa naye mwezi mzima, anaenda darasani na madaftari na peni na karatasi, anasoma saikolojia, yani kumtengeneza akili yake ikawe sawa. Yani bila hivyo anaweza kamaliza msimu mzima kama Balotelli wa Liverpool.
Eh?
Yani anaweza kamaliza msimu mzima kama Mario Super Balotelli wa Liverpool ambaye msimu mzima alimaliza na goli moja tena la penalti aliliomba yeye.
Lakini Dube si mchezaji mbaya.
Sio mchezaji mbaya.
Mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri.
Ameanza vizuri Yanga.
Ameanza vizuri kwa sababu timu inacheza. Lakini kwa nafasi yake yeye ni mfungaji. Anakuja kuhukumiwa hapo tu. Ndio maana Gamondi kuna muda anatamani kumweka pembeni, lakini anaona timu yake inavyotaka kucheza, watu wote wacheze, ndio maana amweka ndani. Si ndio? Lakini hicho ambacho kinamfanya Gamondi kitakuja kumkosti.
Yanga ameangusha alama 6, lakini jana wakati tupo Chamanzi ilikuwa minong'ono kwamba kocha amekimbia kikao na waajiri wake. Namzungumzia rais wa Yanga Engineer Hersi na Arafat Haji makamu wa rais.
Masaa 72 yanayokuja ni siku tatu. Napunguza. Masaa 24 yanayokuja utajua nini kinaendelea pale Jangwani.
Unaonekana una za ndani.
Katika timu ambayo haiwezi kuvumilia madudu kwenye hii nchi yetu ni Yanga. Masaa 72 ambaye ni siku tatu. Leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tukiamka Jumatatu utajua kila kitu kilichopo. Tena kabla hapo kuja kufika Jumatatu, hapa katikati utajua nini kimeendelea.
Kwa nini masaa 72?
Yaani jana aliitwa Gamondi kwenye kikao, hajatokea, amechora, amekula nyoya.
Kilichomkimbiza?
Kaka, watu wamefura, watu wamefungwa, rais na makamu wake wanamuita mtu aji. Ambia haina haja. Haina haja. Haina haja. Yaani huyu mtu ameota kiburi.
Lakini anasema lawama zote apewe yeye. Kwa Arafat Haji na Engineer Hersi wanatakiwa ampe lawama zote yeye.
Na sasa hizo lawama hizo ndio utazijua kesho kutwa. Yaani katika masaa kadhaa yanayokuja utajua nini kinaendelea.
Kwamba Christina Mwagala anaweza kaondoka na mtu.
So Christina kaka, ile asali ambayo wamelamba jana Young Africa ni ya nyuki wadogo. Ni ya nyuki wadogo. Asali ya nyuki wadogo ndio asali ambayo inatafutwa kwa asilimia kubwa kwenye hii dunia. Kwa hiyo Tabora United sio kwamba walikuwa bora, sio kwamba wao ni mafundi, sio kwamba wana quality nzuri, Lakini Tabora United wameishi kwenye basic, wakapata mabao matatu ambayo yamemdhalilisha Miguel Gamondi. So yani yale ni kama yani Tabora wamechukua nguo za Gamondi, wamemvua nguo zao zote, nguo zake zote, kukabaki utupu. Sasa Gamondi kwa kiburi chake hajachutama. Yeye sameshavuliwa nguo akaendelea kutembea barabarani.
Anatamba.
Anatamba. Bana, mimi bado gwiji. Unajua maana yangu ni nini? Baada ya kuvuliwa nguo na Tabora United, alipaswa kwenda kuchutama kwenye kikao.
Tumekosea wapi?
Tumekosea wapi?
Tuyajenge.
Tujadili. Lakini yeye amevuliwa nguo anatembea barabarani.
Anatamba. Lakini wanasema Argentina wana viburi sana Argentina.
Sijui.
Wakina Tevez Enzizo.
Sijui, lakini
karibu Amerika Kusini wakina Diego Forlan, eh?
Cha huyu kimezidi.